Kwetu sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa wa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la sita, kipindi cha Pasaka, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 9 hadi aya ya 18 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 16 aya ya 20 hadi aya ya 23. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili kama ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Amin, amin nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa familia ya Mungu, liturujia ya neno la Mungu siku hii ya leo inatupatia nafasi ya kutafakari juu ya matumaini ya maisha ya milele. Ndugu zangu, katika somo tulilolisikia siku hii ya leo, tunaalikwa kuishi kwa matumaini, haijalishi ni shida zipi au kiasi gani tunapitia katika maisha yetu ya hapo ulimwenguni. Pamoja na hilo, tunaalikwa kuwapatia watu wengine matumaini katika hali ngumu walizonazo, kwani hatima yao haiko katika ugumu huo au changamoto hizo. Taifa la Mungu, katika somo tulilolisikia kutoka kwa mwinjili Yohane, mwinjili anatumia lugha ngumu kidogo kueleweka. Hii ni kutokana na ukomo wetu wa kibinadamu katika kupata picha kamili jinsi gani huzuni inaweza kugeuka kuwa furaha. Haya yote yanaweza kupata majibu na kutatuliwa ikiwa tutaongozwa na fadhila za imani, matumaini na mapendo. Kwani bila imani au matumaini ni vigumu sana kuelewa jinsi gani huzuni inaweza kugeuka kuwa furaha. Tukikumbuka hata msemo wa Kiswahili unaosema nyota njema huonekana tangu asubuhi, wakimaanisha kuwa kama siku imeanza kwa huzuni, siku nzima itakuwa ya huzuni. Katika somo hili linaelezea kinyume chake kabisa, kuwa furaha itazaliwa katika huzuni. Sehemu ya Injili hii, Yesu yuko mwishoni kabisa mwa utume wake, hivyo anaelekea kuteswa mpaka kuuawa. Yesu anawafariji wanafunzi wake ambao anajua maumivu atakayokuwa nayo, na ndiyo maana tukianzia mbele kidogo, yaani kuanzia sura ya 16 aya ya 16, anasema, imebaki kitambo kidogo tu hamtoniona, na kitambo kidogo mtaniona. Tunaweza kusema kuwa Yesu alikuwa anawaambia mitume wake juu ya kifo chake na ufufuko wake siku zijazo, lakini mitume wake hawakumuelewa, na ndiyo maana wanaanza kuulizana kuwa anamaanisha nini. Mara tu Yesu anajua huu mkanganyiko walioupata, hivyo anawafafanulia anachomaanisha, ambalo ndilo somo tulilolisikia. Yesu anamaanisha wafuasi watalia na kuomboleza kama tunavyosoma pia katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 17 na Injili ya Luka sura ya 7 aya 32, ambapo zote zinaelezea juu ya kuomboleza msibani. Hili linatimilika katika Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 27, ambapo tunasikia kuwa wanawake wanalia huku akijipiga matiti wakati Yesu anasulibiwa. Kulingana na mila na desturi za Kiyahudi, katika majonzi makubwa wanaume walikuwa wanalalua mavazi yao na kuvaa mavazi ya gunia kama tunavyosikia katika kitabu cha Esta. Lakini wanawake walikuwa hawawezi kulalua mavazi yao, hivyo walikuwa wanajipigapiga matiti wao, ikiwa ni ishara ya majonzi makuu. Hivyo wanawake hawa walikuwa na majonzi makubwa sana, ndiyo maana walikuwa wakijipigapiga matiti. Mwinjili anaendelea kusema kuwa ulimwengu utafurahia kumuua yule aliyekuwa anaonekana ni adui, lakini baada ya kitambo hicho cha majonzi watafurahia hili. Yesu alikuwa anasema juu ya ufufuko wake ambao ni kuungana naye tena. Ndugu zangu, katika maisha ya kila siku, hasa katika ulimwengu wa sasa, wale wanaomfuasa Kristo wanapitia mateso na maumivu makubwa kama ya kusimangwa, kugombezwa na kuonekana kama hawana akili. Vile vile, mbali na kuteswa na ulimwengu wa wapinga Kristo, vile vile kuna mateso na mahangaiko yanayotokana na Wakristo wengine, ama kwa kuwabebesha misalaba, kuvumiliana kazi na mambo mengine kama hayo, kama tunavyosikia katika kituo cha pili cha njia ya msalaba. Wapendwa, pamoja na hayo yote, Kristo anatuambia kuwa baada ya kitambo tutafurahia, na hili linatokana na kuwa maisha hapo ulimwenguni ni mafupi sana, na mara baada ya maisha haya wale watakaokuwa wametetea imani wataungana na Mungu katika furaha ya milele. Yaani ndio kusema kuwa kupitia machungu na mateso haya tutastahilishwa kushiriki furaha ya milele na Baba, yaani kama vile mwanamke anavyougulia uchungu wakati wa kuzaa na mara baada ya kujifungua anafurahia kuleta kiumbe ulimwenguni. Hivyo mateso tunayopitia kwa sasa ni ya muda mfupi, na ni kwayo tutastahilishwa kuungana na Mungu katika furaha ya milele. Hivyo tunapopitia mateso hayo, yatupasa kuwa na matumaini na kutokuogopa, kwani yanapita. Ndugu zangu, huenda kwa nguvu zetu wenyewe tusiwe na nguvu za kuvumilia mateso na majonzi hayo tunayopitia. Hivyo ni mwaliko kwetu sisi kuomba neema na nguvu ya Roho Mtakatifu katika kuvumilia mateso hayo kwa imani thabiti na matumaini, ili tuweze kuungana naye katika furaha ya milele hapo baadaye. Lakini vile vile sisi kama binadamu tunaweza kushindwa wakati mwingine kuvumilia mpaka mwisho, lakini hilo lisiwe sababu au chanzo cha kukata tamaa, bali tusimame, tukimbilie kiti cha maungamo na tuweze kuungana na Kristo tukiwa wasafi. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Alex Kasia na Augustino Lembele wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi,